Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sports ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sports ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mdau wangu, karibu katika channel yangu ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania. Utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Pia nikushukuru sana kwa ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado ni wakati wako huu sasa, hapo chini ya video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kuma maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele na kutokea hapo pembeni ili mtu wa kwanza kupata taarifa zote pindi zitakapokuwa zinawekwa katika channel yako ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Sio bana? Basi kama tunavyofahamu sasa hivi tu katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, tunaona sasa vilabu vikianza kufanya kweli, vikianza kutumia matumizi ya fedha, au sio bana? Sasa kama ni mtu ambaye sana unapenda mambo ya social network, utaacha kukutana na tetesi za soka kila kukicha ambazo zinahusisha vilabu vya Tanzania na wachezaji wa kimataifa na hapa hapa ndani, au sio bana? Sasa hivi hapa kuna tetesi ambazo nimekutana nazo mahali nikaona kesi niwasogezee watazamaji wangu wa Kill M Sport ama Kill News ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya AS Vita, au sio bana? Huyu ni raia wa Burundi ambaye anacheza katika klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Patrick Banza anahitajika na klabu ya Simba. Huyu ni central forward wa kimataifa wa Burundi ambaye anakipiga katika klabu ya AS Vita pale nchini Kongo, au sio bana? Sasa dili hili hapa huenda likakamilika siku zijazo, kwa sababu pesa ambayo wanahitaji hawa AS Vita iko ndani ya uwezo wa klabu ya Simba kuweza kumsainisha mkataba mchezaji huyu hapa. Kama dili hili litafanikiwa, basi Simba unaambiwa watakuwa wamepata mchezaji wa maana, mchezaji mzuri sana, kwa sababu ukiambua Patrick Banza anajituma sana, ni mtu ambaye ana uchu wa magoli, au sio? Hakikisha tu tayari umesha subscribe katika channel yako hii hapa, ili usiwe unapitwa na update zote za kimichezo.